Unaona hii? She hii rangi ujue. So kucha hii rangi. Tumeandika sisi, tulijua kwamba hawa wana maagizo watatumwa, na sisi nia yetu tumpige akampe salamu mwenzake, na mwenzake akawaambia wenzake kwamba sisi ni wa kimataifa, klabu bingwa, heshima yetu ni kubwa sana. Kufungwa na Azam tumeumia sana, na mistake ya mwalimu ya kuingiza watu ambao walimuangusha, ni mpira ndio uko hivyo. Simba ndio timu ambayo inafunga bila kula daku. Inafunga bila kula daku. Tena ushindi wake ni baridi, umeona hapo 5-0. 5-0.
Issa, tumalize na hili. Tutegemee kuona kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka msimu ukitamatika, au tutegemee nyie kurudia ubingwa?
Kama vile Simba, Okra, Chama, Fili, Sako, Mzamili, yani wanafunga wote.
Fika. Zimefika.
Ndio timu inakuwa hivyo kaka. Una mambo kabaya.
Zimefika Issa, hongera sana.
Tano.
Hongera sana.
Naam. Sisi hongera tushazoea. Sema tuwape hongera nyinyi ambao mnahoji watu wa Simba kwa furaha zetu.
Issa, mimi nikushukuru.
Wala sana kaka.
Asante.
Wala sana.
Kaka vipi?
Bana fresh.
Uzima?
Poa kabisa.
Mchezo umetamatika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ushindi wa goli 5-0. Ni kwa namna gani hili limewapa furaha sana mashabiki?
Limetupa furaha kwa sababu mchezo tulikuwa tumeupania baada ya kuwa tumepoteza mechi iliyopita. Unaona bwana, kwa hiyo na kikosi kocha alikipanga kizuri. Hawa jamaa walistahili kupigwa hata goli 8 au 9 kutokana kwamba walikuwa tayari wameshapotea, na kuna baadhi ya pena kama 2 3 tumenyimwa na refa, sio mbaya, tumepata ushindi wa goli 5, tunajipanga na mechi zingine zinazokuja.
Ulitegemea kukiona hichi ambacho umekiona kwa usiku?
Nitegemea kukiona kutokana kwamba mechi iliyopita ya Azam tulifeli kutokana na majeruhi na kadi nyingi za njano ambazo zilikuwa zimewakabili wachezaji wetu muhimu.
Nijuze mimi na ambaye afahamu huku usoni mpaka nini?
Huu ni udongo huu. Ewe.
Niruhusu niguse.
Wewe unaruhusiwa kugusa.
Bwana, udongo rangi she.
Huu udongo wa Kigoma wanakula sana wakina mama. Upo mwekundu, upo huu mweupe. Wa sisi watu wa Kigoma huwa tunautumia huu kama kinga na safari ndefu ya furaha na misukosuko kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam sio poa. Alikuja kuungana na wanangu wa Msimbazi walioko mjini Dar es Salaam. Nashukuru tumepata.
Ingetokea leo matokeo hayajawa kama ambavyo yamekuwa haya, mimi natumaini hii rangi yote usoni ingekwisha ondoka mpaka sasa hivi.
Hapana, haiwezi kutoka usoni kwa sababu hii ni vibe, huu ni utamaduni, haya ni mapenzi. Nishai kutembea kutoka Kigoma hadi Dar kwa miguu nikiwa hivi.
Kigoma?
Kigoma hadi Dar kwa miguu nikiwa hivi hivi kama kawaida, na sio mara moja mara mbili wala mara tatu.
Usinitanie bana.
Kama unasikiaga vibe ya Kigoma Dar kwa miguu, Muha ni Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba, ndio mimi hapa niko mjini leo na wakilisha wanangu wa Msimbazi. Kigoma moja, Simba moja, Tanzania imara.
Kigoma mpaka Dar kuna kilomita ngapi shekhe?
Kuna kilomita 1400 nazikata kwa mguu.
Unazikata kwa mguu kuja kuifuata Simba.
Naipenda Simba, timu ya ukoo, na wana Kigoma wote ni wana Simba. Ukifika Kigoma huwezi kumpata mtu wa Yanga. Kama mtu wa Yanga au wa timu pinzani akipatikana Kigoma, huwa tunamjadili na kumchimba na kujua asili yake iko wapi. Maana pale tuko karibu na nchi mbili tatu, na ni Burundi, Kongo, Tanzania. Wote tunaingiliana pale Kigoma, tunazaliana pale kama kawaida. Kwa hiyo tukimwona mtu anavaa njano Kigoma huwa tunamchimba chimba, tukimgundua tu ni mtu kutoka upande wa pili, basi tunaenda tu pale kwenye serikali tunamripoti, anarudishwa nyumbani kwao.
Mimi nikushukuru sana.
Hapa napenda sana wana Simba wote wajitokeze sana. Sijapenda sana leo mashabiki walikuwa wachache, si kutokana na matokeo yaliyopita. Na waomba wajitokeze sana. Mimi nipo hapa Dar es Salaam mpaka msimu unaisha. Kwa niaba ya wana Kigoma wamenileta mjini.
Sawa sawa.
Asante.
Kwanza vipi?
Salama, nashukuru sana.
Sogea kwa hivyo onekana sio wewe. Uzima?
Ndio, mzima kabisa.
Leo goli 5, ushindi mnono kabisa, mnyama mmemaliza nao huo. Ulitarajia kwanza?
Hilo lilijulikana kama tutawafunga, lakini figisu sana zinachezwa na marefali.
Okay, sawa. Tuhamie hapa. Goli 5 ambazo mmezipata kwa wachezaji wote ambao wamefunga. Mchezaji yupi ambaye wewe amekuvutia sana leo uwanjani?
Yaani wachezaji wote mimi walinivutia katika mpira huu. Kwanza tuwaambie wale.
Kina nani?
Wale.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi Kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.